Serikali kwa miaka hii ya karibuni iliona kutekeleza miradi kupitia wakandarasi, miradi inatekelezwa kwa gharama kubwa sana. Mtakumbuka miaka nyuma miradi mingi tulikuwa tunatekeleza kupitia kandarasi, lakini karibuni serikali ilikuja na mpango wa utekelezaji wa miradi kutumia local fundi. Sasa pamekuwa pana tafsiri ambayo si njema sana. Bado mamlaka zetu zimekuwa zinaendelea kuwachukua wakandarasi na kuwaita kama sehemu ya local fundi, na mwisho wa siku wanafanya hii miradi kwa gharama ambayo kwa kweli bado imeonekana ni kubwa. Sasa niendelee kutoa rai. Serikali imetoa maelekezo tunatakiwa kutumia local fundi. Ni vyema tukatumia local fundi. Wajibu wetu kama wataalamu, tuna wajibu wa kuendelea kusimamia quality ya mradi huo pasipo kuathiri kutokana na hao maloko fundi. Nia ya serikali kama inaleta milioni 40 kwa ajili ya fundi, kama inaleta milioni 60, hiyo milioni 60 ibaki kwenye eneo husika na iweze kufanya maendeleo kwenye maeneo haya ya husika. Ndio lengo kubwa la kutoa ajira ambalo limetolewa na serikali, itoe fedha kufanyika kwa mfumo wa local fundi, itoe ajira kwa hawa vijana ambao walikuwepo hapa mitaani wanafanya kazi hizi za maeneo hayo husika. Kikubwa niendelee kusisitiza kwa wananchi wote, moja, wajibu wao wa msingi ni kuendelea kusimamia miradi, na kama kuna mradi wowote unaona una ukakasi, ni vyema ukatoa taarifa kwa kiongozi wako yoyote aliyo karibu. Lakini pamoja na hilo, tunapoambiwa kuna miradi yoyote, kwa wale mafundi ambao wana uwezo wa kujenga, ni vyema wakaomba, na mwisho wa siku watendaji wetu wawape hao mafundi ili kuendelea kuwajengea uwezo. Tanzania sasa tuna miradi mingi ambayo bado tunaendelea kupata ma-expert kutoka maeneo mengine. Ma-expert wenyewe wanajengwa kwa misingi hii tunayokwenda. Tuwawezeshe local fundi wa kwetu ili mwisho wa siku kesho na kesho kutwa waweze kwenda kufanya miradi mikubwa ambayo serikali yetu inaendelea kuitekeleza.
Kuhusiana na maloko fundi, wanatakiwa wafundi wazawa eneo husika. Kwa hiyo kulingana na maelekezo ya mkuu wa wilaya ambayo ametoa, tutawashawishi mafundi wa eneo husika wajitokeze kwa wingi ili waweze kuchukua zile kazi, ili ile hela milioni 20 inayotolewa kwa ajili ya darasa irudi kwao kama ambavyo maelekezo ya serikali yanavyotaka, iwasaidie wananchi wa eneo husika kuinua kipato chao. Fundi anavyojitolea kujenga pale anapata kitu, lakini pia anakuwa ni mchango wake katika mradi ule ambao unaendelea katika ile eneo. Kwa hiyo kwa hilo tutajitahidi kuwahamasisha mafundi wetu wapo wengi wenye sifa ambazo zinatakiwa kulingana na maelekezo ya Posta County kwa wingi, na tutashirikiana nao katika miradi yetu yote inayoendelea. Na kwa sasa pia tunawatumia baadhi ya eneo, ila si wengi, ila tutawahamasisha wajitokeze kwa wingi.
Leo katika ziara yetu na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hashimu Mgandilwa, tumetembelea baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa na serikali kuu na kuangalia utekelezaji wake pamoja na viwango ambavyo imefikia. Mimi nataka niseme kwamba ziara hii ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya imeleta matokeo chanya kwa sisi wananchi wa kata ya Chongoleani. Kwa mimi kwa niaba ya wananchi wa kata ya Chongoleani nataka nimshukuru sana mkuu wa wilaya, kwani katika ziara yake hii kuna mambo ameelekeza, kuna mambo amefichua, kuna mambo ameyaona. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maelekezo aliyoyatoa na ushauri tuliopeana, basi niseme kwamba baada ya hapa huko tunakoelekea mambo yatakuwa mazuri, kwani ameenda kuangalia sehemu za elimu, ameenda kuangalia sehemu za afya, tumefika kwenye sehemu za maendeleo tofauti tofauti. Lakini namshukuru sana kwamba kila alipoona jambo aliko vizuri alisema na ameelekeza. Kwa mimi niseme kwa niaba ya wananchi wa kata Chongoleani pamoja na wenye viti wangu wa mitaa pamoja na mtendaji wetu wa kata, tumesikiza ushauri wake na maelekezo yake. Moja alilosisitiza ni kwamba tusimamie fedha za serikali ziweze kutekeleza masuala ambayo yamekusudiwa, na mimi namuahidi kwamba tutafanya hivyo, na tutakapokuwa kuhitaji ushauri kwa lolote lile tutamtafuta ili tuweze kushauriana zaidi.